We, hey, mambo inaenda ikichemka. Mambo inaenda ikichemka. Hey, yani unseen man ako unseen na ako juu ya mti. I can't believe and he can't also believe. Hmm? Yani imagine yule ni yule mtu alikuwa anatishia watu akiwa kwa nini sijui baharini, Akiwa kule sijui kulikuwa kunaitwaje Kware, akitesa Baba Senior David, yani mpaka mguu imefunjika, akitesa Gerard akimkanyaga tumbo. He? Naye Mungu, huyu Mungu ni wa maajabu. Niliwaambia msiwe na wasiwasi. If God he was in this, akianzia hii mission. Hii mission niliwaambia lazima itaisha sawa, na Bravo hakuna mahali ataenda, na niliwaambia hawezi akatoroka. Kama Mungu ako ndani ya hii kitu, hakuna kitu ambao huwa kinaharibika kabisa hata kidogo. Hamuna, hamuna na hakuta kuweko. Kwa sababu Mungu akiweko, yani Mungu akiweko katika kila jambo, hakuna kitu huwa kinaharibika hata kidogo. Yani nani anaamini saizi ati huyo ni Bravo? Ako wapi? Uko kwa miti juu. Anasema wa, wa. Alafu Senior David na yeye jamani. Senior David unakuwa na vituko. I just love nini ukatuni wako. I just love that. Senior David anataka kwenda kufinya hiyo chuma yake. Mpaka amefinya chuma. Hiyo chuma yani inafinywa tu. Amesema aende afinye hiyo chuma, na amesema hiyo chuma ni kubwa sana. Yaani hiyo chuma tu imeenda tu hivyo. Tall and handsome. Hiyo chuma yake anaenda kukufa nayo. Juu alikuwa anaitumia vibaya. Ya, lakini Mungu ni wa maajabu. Anyway, I'm joking. But I love how things are going. Na pia unajua wapesi watazamaji wengi walikuwa wako na uoga sana, wanasema Bravo atatoroka kwa cell, Bravo atarudi kuja afanye mambo mabaya. Of course, sisi ni wanadamu na lazima mtu aogope mambo mengine. Na kwa saizi vile mnaona, mi nilikuwa najua. Niliwaambia wa Tireless General DCI Frederick hakuna siku ashakuwa na kesi na hiyo kesi ikaenda ikakuwa unsuccessfully. Tumeona kesi nyingi amesolve kwa hiyo mwaka moja amekuwa kwa Senior David, na zingine amesolve huko nyuma ya tent huko, na hatujaiona any nini, hatujaiona any cases, hata magaidi ambaye ashawashika akawaweka kwa cell. Hakuna gaidi hata mmoja ashatoroka, hakuna gaidi mmoja ashatoroshwa. Na nyinyi wenyewe pia ninyi ni washahidi kweli, Mungu ni wa maajabu. Unajua saa zingine if you believe in someone that much, then you will see even what they are doing before even you judge, right? Kwa sababu mimi ninaona kweli Mungu alimpea Senior David DCI Frederick kama brother, ndio wasaidiane yani wasaidiane mbali sana. Si hapa tu, watasaidiana mbali. Alafu hata si hapa tu peke yake, kwa sababu kuna mission nyingi pia zinakuja na then watasaidiana tena sana. And then not only that, Senior David mpaka amekuwa very smart. Very smart mpaka kuhandle things. Unaona? Amekuwa smart sana. Kwanza mnakumbuka kama mahali walikuwa wameenda, wakati aliona baba yake, alisema that is my dad. Kama ni before Senior David angekimbia mara moja, that's my dad, that's my dad. Si unaona kungekuwa na shida ya kwenda kushika yule Bravo pale kwa mahali walikuwa wanampeleka kwa Highland pale hivyo. But DCI Frederick amemfunza mpaka ile kukua yani na subira ya kugoja, na Amemfanya mpaka amekuwa smart by the special grace of God. And also ame nini, I mean like yani amemfunza mpaka kuwa smart. I love that. So King David atakuja kukua DCI tena naye mzuri sana, very smart na with a very calculated move, kwa sababu mwalimu wake ni intelligent, mwalimu wake anakuwaga na calculated move, mwalimu wake anajua kusoma watu akili, and that is what actually this job like. Kwa sababu hii job ambayo wako naye si ka job hivi. Hii ni job kali sana, ni job ambaye inatumia akili sana, ni job ambaye ina lazima utumie wisdom. You have to apply a lot of wisdom in it. So it's not that easy to have such a job like you can see there. Like you can see there. So ni job ambaye iko very dangerous, na job ambaye pia inapea mtu headache. So wacha tuseme God is so good, na niliwaambia lisemalo lipo na kama halipo linakuja. Ambao walitamani nini ombi lao litimie, ndio hilo linaenda kutimia. Na niliwaambia msiwe na wasiwasi. Kwa sababu sasa hivi si ndoto yenu inaenda kutimia. Mlisema uliwe na atauliwa. Lakini kuna information lazima atoe. Kuna watu ambao wamewekwa captive, lazima watolewe. Na hao watu ni muhimu sana. Na hao watu wanaweza kuwa ni wengine hata labda wanaweza kuwa ni familia za kwetu walitoroka kitambo hapo. And then we need to see them because it's the time. Mtu kama huyu kweli ametesa watu wengi sana. Hata ni kitu ambayo pia nimeshangaa, nimemuona pale kwa channel ya Wamboi. Akiwa kijana mdogo, yani ni kama ghost kweli, kwa sababu pale anaonekana kijana mdogo, very humble, and then hapa hivi anakaa mang'aa mang'aa mpaka unashangaa like 2 months ago, 2 months ago. And then sijui hata wasichana nao tunakuaga aje. Msichana yule ni mdogo sana, pesa za shule ndiye anaenda kupea mtu kama yule, anamlipia mpaka nyumba. Anyway, that is a story for another day, but let us thank God for everything how is going. Na mi najua Charles atapatikana kwa uwezo wa Mungu, na Bravo ataweza kuprovide nini house girl, na ataweza kuprovide many more people, even more information that you guys doesn't know. Many information will come from him. And after that anaenda anyorio, yani let him go, let him go. Kama atachange, juu kuchange huyu mtu hawezi akachange hivi hivi. He can't change. Na unaona kama hao watu walikuwa nasema sijui mafi ya kuku, sijui mafi ya nini, and nini na hizo Madrid. Niliwaambia kama Mungu wako, kama Mungu ndiye alikuwa kwa hii mission ikianzia, so the same thing God huyo ndio ako na ako sasa, na hakuna kitu chochote ambao hao watu wanaweza wakafanya. No, hakuna. So Mungu atakuweko na mganga hana nguvu katika jina la Yesu Kristo. So King David, we love you. Na by the way, mwachake kuita Senior David Kanono. Hiyo Kanono name is gone and gone forever. Hiyo ni jina ya huko walimuita huko kwa huko mashetani. Hiyo jina tuache kumuita, tuanze kumuita King David because he is a king himself. Na our DCI Frederick pia Mungu akubariki kwa nini pia kwa nini kwa kuongoza hii mission tena vizuri, and you for the whole team, you are working very wonderful and sijui tunaweza tukasema aje, tunasema tu mubarikiwe sana na Mungu aendelee kuwapea maisha marefu ya kuishi, kwa sababu ni watu wengi pale nje they need justice, na kama ni nyinyi Mungu alichagua, then why not let the justice prevail for those who are in captive. So God bless you na mkuwe na jioni njema.